Hiyo kwa serikali ya Uhuru, bibi ya Msando akapatiwa kazi. Kuna senator sijui kutoka wapi huku Nandi, sijui vile aliuliwa, bibi yake akapatiwa kazi. Sasa hii ndio huyu Albert Ojwang, sasa ile ameuliwa, serikali ndio hii inapanga impatie kazi. Ndio huyo Sakaja ndio huyu anapanga ampatie nyumba. Ndio huyo Sakaja anapanga, yeye sasa ndio amesimamia matanga na kila kitu. Mbona mimi nauliza serikali, shida yenu inakuanga wapi kubwa tu? Saa ile mnafanya kitu mbaya, the same same time mnatafutia bibi ya mtu kazi. Mimi naambia huyu Sakaja hivi nikirudia, ile wakati huyu kijana alitolewa Homa Bay mpaka akaletwa pale Central, hakuna kitu mlisimamia. Sasa hivi wewe ndio huyu unasema unataka kusimamia gari, unataka kusimamia kila kitu, compensate kila kitu. Sasa wewe unataka kutoa kila kitu, ile mpaka mwili yenye yaani unataka kutoa mpaka gari zenye inabeba nani? Inabeba Albert Ojwang ikimpeleka kwao. Unataka kupatia bibi yake kazi. Huyu kijana alikuwa bado alikuwa mwalimu. Sasa alikuwa na kazi. Wewe ukuona kuwa na kazi. Sasa amekufa ndio ukajua. Sasa ndio mnataka mpatia kazi. Sakaja bwana, wacha nikwambie Sakaja. Kitu naweza kuambia nikirudia. Wacheni kutumia njia ya kuanga ya serikali kuwa mtu. Ikishaua bwana ya mtu ndio mnakuja mnampatia kazi. Albert Ojwang wazazi wake hata kama wako wanajiweza, huyu mtoto alikuwa anawasaidia. Sasa hii hata mkipatia huyo bibi kazi na huyo bibi akose kusaidia wale, akose kusaidia nini? Akose kusaidia baba ya nani Albert Ojwang. Mtafanya? Mtoto ni mmoja, bila Albert Ojwang alikuwa mmoja. Kama ungekuwa mtu mzuri, ile wakati Albert Ojwang alishikwa ndio mngemtetea immediately kabla ya hii itokee. So ati mtu anauliwa ndio sasa mnasimama na yeye, mnataka kusimama na yeye, ati sasa kupatia bibi yake kazi. Tumeona sijui nani, tumeona sijui Ogal. Ndio huyo bibi yake sijui akapatiwa kazi. Sasa ni kazi yenu, ni mtindo wa serikali kuanga mtu wanapatia bibi yake kazi. Tumeona mwingine hapa anaitwa Kiptum. Bibi yake ndio huyo akafanyiwa vyenye alikuwa anafanyiwa, ndio akatoroka na watoto. Akatoroka akaenda. Wazee ndio hao wanateseka nyumbani. Je, huyu mwanamke ukisema vile unataka kumpatia kazi ama kazi hata kwa ofisi yako. Sasa ukimpatia kazi, yeye atasaidia ule, ataona watu wa kwao. Na hakuna kitu mbaya mtu mwenye aliona shetani na macho kama mwanamke. Pesa mingi Omondi mwenyewe ndiye amefanya juu chini kuliko hata mheshimiwa wa Nyanza chenye amefanya. Hakuna kitu ya muhimu yenye Eric Omondi amefanya. Amefanya unafikiria yeye ndio mheshimiwa. Sasa unapata hizi vinyangarika zingine, hizi vinyangarika zinajiita sijui mtu amekosa mpaka kufanya maendeleo hapa. Sakaja. Sasa ndiye ameona hiyo ndio itakuwa maendeleo, sasa sisi tujivunie amefanya maendeleo. Hata sasa kuchukua sasa ile kila kitu na bill, yani bill ya mochari. Na mtu si alipelekwa mochari akapelekwa city mochari. Hiyo ni bill gani? So useme tu ni city mochari atatolewa tu hiyo. Atatolewa. Hata unataka kusimamia OC, sasa unataka kuclear. Kuna OC mahali alikuwa ameenda yenye unasema anataka kuclear nini ya OC. Nyinyi mnapora wananchi, mkishamaliza kupora wananchi wakisema ukweli mnawaua na mnapatia mabibi zao kazi. Mimi nasema, mimi siwezi kusema ni shukrani kwa Sakaja. Hakuna hapo shukrani. Hakuna shukrani. Mtu mwenye nafaa tupatie shukrani. Hizo pesa zote zenye Eric Omondi amefanya juu chini zikapatikana. Hizo zilikuwa zimesaidia matanga, zimesaidia kila kitu na zingine zibaki. Babaka hata kama ako na uchungu hata mama yake zingewasaidia. Juu mimi sisemi kwa ubaya. Wenye wataona nimesema kwa ubaya, huyu ni mwanamke atakuja kuacha hao wazazi na ataenda. Hata hii kazi yenye Sakaja anasema kumpatia ni kumpatia tu, but huyo mwanamke hataangalia ile familia. Hiyo nasema free of charge. Juu sasa yeye yake na ile familia itakuwa imeisha.
So Sakaja kama angekuwa angetaka vizuri, ama kama angetaka vizuri, angesema nataka kufungulia wale wazazi huko nyumbani biashara kila kitu ikuwe huko. Lakini siku niambia unapatia huyu mwanamke kazi, na ukishampatia kazi baba ya huyu kijana utampatia nini? Na hata kama kuna hivyo, huyu si mzee mzee, tena si mzee sana. Kuna kazi yenye anaweza fanya. Lakini si ati mkiua mtu ndio mnakuja mnapatiana kazi. Hiyo mimi siwezi kukubaliana na Sakaja hata kidogo. Hapo hujasaidia. Mngesaidia huyu kijana kama angali hai. Ama kama alikuwa hata kama angepigwa na acho akiwa hali mahututi, mngemsaidia. Lakini si ati mnaua mtu ndio mnatuambia hapa ati mnapatia bibi. Mnajuaje huyu bibi kama amekaa naye muda sana? Ndio mnakuja kutuambia hapa mnataka kumpatia kazi. Huyu mtoto hata akitoka na yeye, akienda na yeye, huyu mama hata kumbuka ile familia. Hapo ndio huyo Sakaja amefail kabisa. Hiyo kazi hata ungepatia huyo mzee. Mimi nimeongea, mwenye ataona nimeongea vibaya kwa comment na ni comment vibaya. Lakini mimi nawaambia ukweli. Wale wazee ndio mzee ndiye ataenda kuteseka. Kama ni kitu ya maana, fanyieni ule mzee. Ndio naweza sema, fanyieni ule mzee kitu ya maana. Na tena naona tu tena kama ni kitu mzuri. Mmeona walimu pia ndio hao wamepanga ati wanataka kuja kwa wanapanga maandamano ya Albert Ojwang. Pia nyinyi mmetoa nini pale yenye itakuja kusimamia wale ule mzee? Wao ndio wako na uchungu. Unajua mwanamke, mimi sisemi kwa ubaya, sisemi kwa wanawake wote, lakini mwanamke sile mtu mimi naweza trust 100%. Siwezi nikamtrust 100% bwana. Sasa ilala hapa chini. Analia huku na huku anajua tu si pesa ndio hii imeingia. Mimi nimepangiwa kazi. Hii familia naiachanisha hapa. Yaani wale Kiptuma amefanya nini? Sasa aliwachanisha pale na akaenda. Sasa hiyo wao ndio wanalia kwa mitandao. Ndio kitu tena Sakaja wanataka tena wazee waanze kulia kwa mitandao. Ndio kwa sababu mimi sijaiamini mwanamke 100%. Mimi nachukuanga ni mimi naweza chukua 95%. Nijiwekee 5% nimweke tu kama security. Juu ni nini itatokelezea baadaye. Sasa Sakaja naye na ujinga yake na ukumbafu yake anakuja kuchukua kusaidia mtu mwenye amekuja tu anaweza kuacha anytime. Kama mtu ndiye aliachwa na ako na familia yako na bibi na alikuwa na bibi na watoto na akaachwa. Sasa huyu amepatiwa kazi, sasa ataachwa. Sasa ataacha ile familia. Sakaja bwana, hizo vitu zenye unatuambia ukitembea kwa mtaa ukisema tutasaidia. Bwana, wacha kutupima akili. Wewe umeshindwa na maendeleo hapa nini? Nairobi. Kazi yako ni kuzunguka kwa maklabu na kufanya tu malaya na wakina Karen Nyamu, sijui wakina women rep hao wenu, lakini hakuna maendeleo mnafanya. Kazi yenu ni kungojea watu wakishakufa ndio mnakuja kutaka kuwafanyia sasa wao maendeleo. Maendeleo yenyewe ni kuchukua wanawake wajakaa kwa ndoa ndio mnataka kuwapatia kazi. Tumeona juzi juzi hapa huyu player alikuwa anaitwa sijui nani. Huyu mwenye alikufa huyu. Bibi yake alikajifanya akajifanya. Sasa alimaliza akaacha hiyo familia akatoka akaenda. Mwenye alikuwa amekuwa kiwete, amekuwa tu zuzu. Sasa mimi naambia Sakaja, mimi nimerudia nikirudia. Mwanamke si yule mtu unaweza weka kwa akili. Ukisema sasa unampatia kazi, angalia chunga wale wazee, ule mzee na ule mama. Watabaki, kuna kidonda wanabaki nayo. Na pia wao mahali wanakaa wanafikiria hata wakisaidia huyu mwanamke hata rudi kwa hii boma. Na tena familia yake, familia ya huyu mwanamke imeweka tu macho. Inangoja tu mtoto apatiwe kazi, apate kazi. Wanamwambia toka kwa hiyo boma, hakuna kitu utasaidika pale. Wale watu hawana kijana mwingine atarudisha huyu. Sasa kitu ndio kitu lenye mnafaa muangalie kama serikali. Kama mmejua mmeua mtu, patie ule mzee kazi, baada angali ako na nguvu, patie ule mama kitu yenye anaweza fanya. Huyu mwanamke kama ni wa kukaa kwa boma akae, kama hataki akanyage kubwa kubwa. Si kijana ndiye alikuwa nini? Si kijana ndio mwenye amepata shida. Na huyo kijana nani? Nani mwenye ako na uchungu? Si ni mama yake na babake. Mwanamke anaanga uchungu. Ako na uchungu sasa ile unaingia kwa udongo. Atalia machozi na mwaga kidogo. Lakini akikaa siku mbili, huyo mwanamke amekuwa kama ni nyoka. Ni simu sasa communication niko free. So mimi naambia Sakaja, wewe ni mjinga tu. Wewe ni mjinga tu. Wewe nikichukua hii mkebe ya Blue Band yenye imetolewa ya Blue Band na iko empty, nikichukua hivyo naona akili yako iko hivyo. Naweza kuambia tu hivyo. Wewe nikichukua mkebe ya Blue Band yenye imetolewa Blue Band na ikafunikwa, mjinga akitoka huko kufungua anapata ina hiyo ni ujinga yenye uko nayo kwa akili. Ndio nakwambia nikirudia, hiyo ndio ujinga uko nayo kwa akili. Na hakuna haja nikufiche. Sasa hiyo ujinga yenye umefanya hiyo Hiyo ndio ujinga yenye tunasema ni ujinga imejiongeza times 2. Mbona usiangalie baba ya ule mtoto, ya ule kijana, unaangalia huyu mwanamke? Ama unataka kufanya nini naye? Tena unataka kumweka kwa ofisi. Ama sasa ndio unataka kumuoa. Bibi bwana, naambianga watu kuna wajinga huko nje na kuna wajinga wengine si wajinga. Kuna wajinga wengine wa kujitakia. Kama wakina wao nani? Kama huyu nani? Huyu nani? Huyu governor. Sonko ndiye anasimamanga na muda anasimama na familia anasomesha mtoto kutoka chini mpaka juu. Lakini wanaonaga ni muba. Lakini sikia hii mkebe ya Blue Band Sakaja inakuja inachukua mtu, inasema inataka kupatiana kazi kwa ofisi. Inataka kusimamia matanga. Waende wafanye nini? Waende wapige kampeni, waende wauze sera zake huko kwa matanga. Sasa ile huyo baba yake amebeba daido tena kuja Central, kijana yake kumbe ameuliwa. Amu kufuatilia hiyo. Na iko kaunti gani? Nairobi County. Umefuatilia? Hujafuatilia? Na hakuna kitu umeongea. Lakini sasa kutoa gari wewe uko mbio. Kupatiana kazi uko mbio. Lakini mahali pa masomo hujasema. Ati huyo mtoto utasimama na yeye hujasema. Kwa sababu gani? Serikali ya Ruto ipendi mtu kusoma. Ndio kwa sababu unaona Sakaja ni wale mkebe ya Blue Band. Asante.
Wow.